Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naona gari ya mwili ambayo imebeba mwili wa marehemu Marin Hassan Marin linawasili ndani ya jengo la TBC, ndani ya viwanja vya TBC. Bila shaka itakuwa ni kwa ajili ya wafanyakazi wa TBC kuweza baada ya kuweza kuaga. Na nizungumze na wenzetu Mavindi, Florence Mavindi pamoja na Amin.
Amini Mgeni.
Na mtazamaji wa TBC1 unafuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika shirika la utangazaji Tanzania TBC katika eneo la Mikocheni, ikiwa msafara wa marehemu Marin Hassan Marin ukiwa ndio unaingia kabisa getini hapa kutoka kuingia katika shirika hili la utangazaji Tanzania, tayari kwa ajili ya wafanyakazi kujumuika kwa pamoja ili kumwaga mwenzetu Marin Hassan Marin. Nipo na mwenzangu Amin Mgeni na mimi ni Florence Mavindi ambao tuungana pamoja sambamba kuweza kukupitisha katika safari ya mtangazaji mwenzetu nguli kabisa Marin Hassan Marin ambaye amefariki dunia asubuhi ya leo. Na kinachofanyika sasa ni msafara unaingia mahali hapa katika viwanja vya Mikocheni jijini Dar es Salaam ili wafanyakazi waweze kupata nafasi ya kuagana na mpendwa wao Marin Hassan Marin ambaye amefariki asubuhi ya leo. Mwenzangu Amini Mgeni, kama unaweza kuendelea.
Naam, umekuwa ni msiba ambao umekuwa ghafla ya habari nchini Tanzania, Aridhio ikiwa imeruka. Mwenyewe alikuwa anasema tutapita hewani kwa saa 360, lakini Marini amekwenda kwa saa 140 tu, hakuweza kusubiri siku ya 360.
Kuweza. Na kitu naweza kusema kwamba tumefanya uzinduzi wa TBC Aridhio tarehe 30 Machi mwaka huu, ni juzi tu, tukiwa tunataraji aweze kutupitisha katika zile saa nzima ya kuanzia saa 1 kipindi kinapoanza mpaka pale saa 3 kamili. Na matumaini mengi ambayo wengi tulikuwa tunataraji kutoka kwake ni kutokana na ule unguli aliokuwa nao katika tasnia nzima ya habari kuweza kutupitisha katika kuandaa kipindi mbalimbali na habari zenye uhakika na uzuri zaidi. Lakini leo hatunaye tena, tunamuaga kama jinsi ambavyo mnaona msafara ukiingia mahali hapa. Ni pigo kwa wana TBC, penzi wa tasnia nzima ya habari, ni pigo kwa wale wote ambao watakuwa wanafuatilia kipindi cha Safari ya Dodoma ambayo ilikuwa kinaluka vizuri kabisa kuweza kutambulisha jiji la Dodoma, shughuli nzima ambazo zilikuwa zinafanywa na jinsi taifa hilo jiji la Dodoma linavyokuwa kwa kasi zaidi. Lakini leo hatuna tena Marin Hassan Marin, na hapa tunamuaga, ikiwa ni jana tu usiku saa 3 baada ya Aridhio kuisha, alitoka getini pale kwa furaha na bashasha akisema kwamba Aridhio imeenda vizuri na kwa tabasamu. Lakini leo anaingia katika viwanja vya Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam katika ofisi za TBC. Sio yeye tena, tunamleta katika gari akiwa haelewi chochote.
Naam, tunaweza kusema ni mtangazaji aliyetumia taaluma yake na kalamu mithili ya bunduki ya AK47 kuhakikisha kwamba taaluma ya habari inapiga hatua kubwa mno. Marini amekuwa maarufu sana kani ya Tanzania. Marini amekuwa maarufu sana nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo wanasema sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, na hivi ndio mwili wa Marini unawasili hapa, wafanyakazi wako wakisubiri kutoa heshima za mwisho, na ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika mpango mkubwa kabisa, na wengi wanasema kumkumbuka kwake ni kuenzi yale ambayo aliyafanya kwa asilimia kubwa na kuyasimamia kwa msingi, na hayo ndiyo yanayotazamiwa. Shughuli hapa itakuwa ikumuaga na kisha taratibu nyingine zitatolewa hapo baadaye, lakini wafanyakazi wanakuja kushiriki katika tukio hili muhimu la kumkumbuka, lakini pia na kumwenzi Marin Hassan Marin, moja kati ya watangazaji, naweza kusema waandishi wa habari nguli katika ulimwengu wa utangazaji wa televisheni nchini Tanzania, lakini pia alisimamia mapinduzi makubwa sana. Chochote alikifanya Marini kilikuwa na umaarufu mkubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi yake kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ndio gari la mwili alioko Marini unaingia hapa, na wafanyakazi wakiingia sasa kupokea, lakini pia na kuhakikisha kwamba sasa anapewa heshima zote ambazo zinataraji kutokana na kazi yake, kutokana na vile ambavyo alivyofanya.
Kwa hiyo hali ndio hivyo hapa katika shirika la utangazaji TBC Mikocheni, ambako ndiko iko shirika la utangazaji, lakini pia iko TBC1 Television ndio hapa, na wafanyakazi wamekusanyika tayari hapa kutoa heshima za mwisho. Florence Marini anaondoka, lakini katika moja kati aliyoyafanya ni kuinua damu changa kama nyie, na alitumia nguvu kubwa sana ya kuyafanya hayo. Na labda wakati tukitazama na mtazamaji aweze kujua hivi sasa kinachofanyika ni wafanyakazi wanatoa jeneza ama sanduku lililobeba mwili wa Marin, na watu hawaamini kwa sababu hivi tunavyozungumza mpaka jana majira ya saa 4 hivi usiku Marin alikuwa hapa wakipanga saa zilizotangulia, lakini pia ikipangwa mikakati ya kuendelea leo asubuhi kuiamsha siku na kuendelea kwenda katika saa nyingine 120 za siku ya tatu ya mabadiliko ya ardhio. Lakini kinachofanyika hapa ndio hivyo, wanasema binadamu ana mwisho wa upeo, lakini vingine vyote vinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni hali ya simanzi, masikitiko, ni hali ya vilio katika maeneo haya. Ni jambo limetoka kwa ghafla mno, na vile ambavyo aliyoyafanya na aliyoyaishi yameendelea kuwa kumbukumbu kubwa ndani ya nafsi za watu, ndani ya miili ya watu. Na zoezi hapa linashiriki kwamba wafanyakazi watapita hapa Florence na kutoa heshima za mwisho kwa Marin. Picha yake inaonekana hapo. Tanzania kwa ujumla na sekta ya utangazaji imepokea kwa simanzi kubwa sana.
Ni jeneza ambalo limebeba mwili wa marehemu Marin Hassan Marin. Tulizoea akija hapa ofisini akiwa ni mwenye tabasamu na bashasha, akisema vijana nitumieni nikiwa nipo hai, na faida yake mtaiona hapo baadaye. Ninachofanya sio kwa ajili ya Marin Hassan Marin, ninachofanya ni kwa ajili ya kuinua TBC, ninachofanya ni kwa ajili ya kuinua vijana na kuonekana katika tasnia wakiwa na weledi wa kuwasilisha kila kitu katika tasnia nzima ya habari. Ni maneno ya Marin Hassan Marin ambayo kwa akipenda sana kuyasema kwa vijana na watu wote katika tasnia nzima ya habari, lakini leo watu wanamuaga mahali hapa.
Naam, labda tutafute fursa ya kusogea na kujua utaratibu mwingine utakuwaje na tuweze kuyafahamu yanayotoka hapa ili kuweza kupata fursa na kujua utaratibu wa hapa yanayoendelea.
Ndugu zangu, jumuiya ya wafanyakazi wa ndugu jamaa na marafiki wa TBC, leo majira ya saa 2, saa 3 kasoro dakika 5, ndugu yetu Marin Hassan Marin alituaga, alifariki katika hospitali ya Lugalo. Kifo hiki ni cha ghafla, na kwa taarifa ya ndugu waliokuwa wakimuuguza baada ya kupata tatizo hili ni kwamba majira ya saa 12 asubuhi alianza kujisikia vibaya. Baada ya kuanza kujisikia vibaya, jirani zake walitaarifiwa na ndipo wakachukua hatua ya kumpeleka hospitali ya Lugalo. Na majira ya saa 3 kasoro ndipo ndugu yetu mpendwa Marin Hassan Marin alipofariki dunia. Ni pigo kwetu wana TBC, ni pigo kwa taifa, kwa sababu hakuna asiyemfahamu Marin kwa umahiri wake katika uandishi wa habari Tanzania. Sisi wana TBC tumekipokea kifo hiki kwa majonzi makubwa, kwa sababu jana tu saa 3 za usiku baada ya ardhio, Marin alirejea nyumbani akiwa na baadhi ya watumishi.
Kwa hiyo taarifa hizi zimetushtua sote, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe subira, kwani hii njia ni yetu sote. Kwa hiyo naomba nimpe nafasi kaimu mkurugenzi aweze kutupa utaratibu wa safari ya ndugu yetu Marin Hassan Marin kwenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Mimi ni Frank Bahati, kaimu mkurugenzi wa habari na matukio TBC. Karibu.
Ndugu zangu, ni kwanza napenda kuwapa pole wote, hasa jumuiya ya TBC na watazamaji wetu wote. Kama mnavyofahamu, Marin kwa kweli ni mwandishi ambaye nafikiri hapa kwetu nchini ni mahiri kabisa. Tumesikitishwa na tukio hili, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, bahati mbaya mkurugenzi mkuu hajisikii vizuri, amekwenda hospitali. Ninawapa sana pole, lakini utaratibu wetu ulivyo ni kwamba sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Napenda sana kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano. Yeye ametoa ndege yake binafsi kwa ajili ya kujali kazi hii kubwa inafanywa na TBC. Ndege itachukua familia ya Marin pale Dodoma, itakuja Dar es Salaam, alafu itatafutwa ndege nyingine ya kupeleka mwili wa Marin kwenda Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Mazishi yatafanyika leo leo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema sasa hivi ni hicho, lakini rais amewapa pole sana waandishi wa habari. Ama poleni kwa msiba wa Marin. Tumeshtushwa sana na jambo hili ambalo limetoka kutokea ghafla. Sina hata maneno mengi ya kusema. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.